Jimmy, Yanga wamefurushwa katika mashindano ya Afrika, shida nini?
Toka hapo kenge blue, takupiga makofi ng'ombe.
Kiongozi, pole kwa matokeo.
Pole. Mambo ya mpira tu haya.
Kaka, sio mpira, unaona kabisa Umepigaje hapo?
Matokeo tu.
Kaka, mmekwama wapi?
Mpira unaua, mpira unaua. Mpira unaua.
Bigi, unazungumziaje mchezo?
He said dollar don't be 1,600.
Asante ndugu yangu.
Mwana Yanga, mbona una masikitiko makubwa?
Pole sana bwana. Pole sana bwana. Shetani vipi?
Inauma sana.
Shetani wa Yanga, tatizo nini mpaka mmepoteza mchezo? Ali Kamwe, kuna neno ulisema utaniambia, ni neno gani hilo?
Timu ya Tanzania tabaki moja tu. Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, aidha ni shirikisho, aidha ni Champions League, timu ya Tanzania tabaki
moja. Ipi hiyo?
Itakuwa Simba. Hayo ni maoni yangu.
Ebana, Yanga walistahili kucheza klabu bingwa.
Michuano hii naweza akasema ni mikubwa sana kwetu, kwanza naweza akasema huku hatukustahili sisi, inabidi huku tungemwachia mtani wetu. Naweza nikasema kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Nikiangalia hatua anayocheza, mashindano anayocheza mtani wetu kule hakumtoshi
Mkubwa,
kwamba yeye ni mkubwa. Sisi kule ndio kulikuwa kuna kutosha sisi. Yaani kule namuona mbali mtani wangu akifika mbali. Kwa hiyo sisi huku tumeyavamia tu haya. Nikielele letu na Azam ule yamesababisha haya.
Dr. Mohamed, Yanga wamefeli wapi?
Ndugu yangu sasa nipiga kipi? Nimefanya nini wewe unapewa media? Nimemtukana nani wewe?
Unakionaje kiwango cha Msonda?
Watu kama kina Msonda msimu ujao hatuwataki wale. Hatuwataki wachezaji wengine wale.
Nani?
Msonda sio mchezaji wa kuchezea hadhi ya Yanga, yule anaanza kuchezea hadhi ya Yanga.
Ijino kipo.